Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo. Sabato njema.
Sana.
Sabato njema.
Njema sana.
Haleluya.
Amina.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kutuombea. Mimi mchungaji Chilagi, wanao seti mitambo, wanaorusha matangazo haya, na tunavyoombeana sote ili Mungu atupatie nafasi ya kusikiliza mapenzi yake. Masaa haya matakatifu ya Sabato, siku ya saba ya juma inapoingia, tunalo somo la pekee. Haleluya. La pekee. Somo hili lina kichwa kinachosema Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa nani? Hicho cheo, hiyo ofisi sio ndogo. Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Jana tulikuwa tunaangalia ile hoja hapa kwenye Tito. Hii ndio tuliyomalizana nayo hii jana. Tukitazamia Prodehomanoi, tukitazamia Elpida tumaini, Epifenioni mafunuo, tumaini na mafunuo, andi tumaini na mafunuo, lakini yana article the, kuweka ubora wa jambo hilo. Mafunuo yanahusu nini? Hili ni tumaini lenye baraka, Elpida Makarion, tumaini lenye baraka. Lakini Elpida hii tumaini na mafunuo viko daraja moja. Tumaini na mafunuo daraja moja. Wakati tumaini lenye baraka, ndio maana unaona Makarion iko chini ya Elpida. Lakini ukija Epiphanion, mafunuo, chini yake kuna Tesdoxes. Hapa ina maana mafunuo yenye utukufu. Doxes iko kwenye, inaenda na mafunuo. Halafu mafunuo yanakuja yanahusu huyo ambaye ni Mungu na Mwokozi. Huyu Mungu Mwokozi huyu, haya mawili yanatanguliwa na Megaru Hemon. Maana yake mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu. Sasa kwenye Kiswahili itabadilika kidogo, lakini hii construction inabadilika. Mafunuo ya Mungu mkuu na Mwokozi wetu Hemon, ambaye huyo ni Yesu Kristo. Hii ndio tuliangalia jana, tukaishia hapo. Lakini hii ya Mungu Mwana ni mada ambayo ni muhimu kabisa. Watu wanapobatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu, huwa tunaitamka tu hivyo, lakini wengi hawajui. Wengi hawajui kabisa. Na mojawapo kinachothibitisha ya kwamba watu wengi hawajui nini maana ya mwana wa Mungu. Maana jana tunashughulikia habari ya Mungu Mwana. Angalia vizuri kidogo hapo. Leo tunahangaikia habari ya mwana wa Mungu, kwa sababu baadhi ya watu kwa kutokujua wanaviona kama tofauti, wakati si kweli. Hii ndio kitu cha kuelewa. Kwa hiyo wakati watu wanapoomba katika jina la Yesu, watu wanapozungumza habari ya Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema mwana wa Mungu ni mwana tu. Lakini ngoja niwaambie kitu cha pekee jioni ya leo, si hivyo. Si hivyo. Kwa nini?
Maji fungua. Wewe unanitazama ukitokea mbali kabisa kule katika mabara nje ya Afrika na katika bara la Afrika, fungua Biblia yako katika version yoyote ulio nayo, usome pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19, halafu usome ule mstari wa 6 na mstari wa 7. Siku hiyo ambayo Yesu alikuwa katika mahakama, Pontio Pilato akiwa ndio gavana wa Yudea, huyu ambaye alikuwa ndio judge kesi ya Yesu kuuawa, yeye alisemaje pale? Injili ya Yohana 19 mstari wa 6 halafu soma mstari wa 7.
Anasema
basi
wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona walipiga kelele wakisema, Msulubishe, msulubishe,
ndio Wakisemaje? Msulubishe, msulubishe. Sasa mbona unasoma afa usome kwa kupiga kelele? Na unajua usomaji mwingine unashangaza. Wao wamesikia wanasema walipiga kelele wakisema. Natazamia usome kwa kupiga kelele. Maana ndivyo walivyopaza sauti yao. Msulubishe, msulubishe. Alafu wewe unasoma msulubishe, msulubishe. Hivyo ndivyo walipiga kelele hivi. Tutaelewana tu. Kufikia tunamaliza, tutaelewana. Tusipoelewana basi Chiragi ataanzisha jingine.
Narudia.
Wakafanyaje? Soma.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Wakisema Aha. Aha.
Pilato akawaambia, mtoeni ninyi basi,
Pilato akawaambia, mtoeni ninyi, mkamsulubishe ninyi,
mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Mahakama ilisema Yesu hana nini?
Hana hatia.
Hana hatia. Ndio maana msomi mmoja katika nchi jirani aliwahi kutoa sheria hiyo na ni kwa kufaili kesi mahakamani kwamba anashtaki serikali ya Rumi pamoja na taifa la Israeli kwa kumuua Yesu Kristo kinyume cha sheria. Na akanasema yeye anashtaki kwa sababu anamchukulia Yesu kama mwanadamu, haki zake za msingi zilivunjwa. Nasema huyu naye kweli mwanasheria. Unamtetea yeye. Unamtetea yule aliye hai. Nikasema sawa. Mtu mmoja naye akasema anamshtaki Mungu. Hoja ni nini? Kwa nini anaruhusu majanga? Watu wanakufa vimbunga mbalimbali. Akasema kimu yule naye alikuwa ajabu, akasema sawa, tumekubali, lakini mlete mshtakiwa. Watu wanaposhiba wali maharage. Mpaka safari hii, mpaka leo hii hajafanikiwa kumleta mshtakiwa mahakamani. Yanamshtaki Mungu mahakamani, amlete. Maana mahakama hawezi kumsamuni Mungu aje. Kama yeye anaweza, amlete. Kwa hivyo wakasemaje? Soma mstari wa 7. Pilato akamwambia, nendeni mkamsulubishe ninyi, mimi sioni hatia kwake ipasayo kufa. Wao wakasemaje, msomaji?
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria,
Wakamjibu, sisi tunayo sheria, kwa sheria hiyo huyu anastahili kufa.
na kwa sheria hiyo amestahili kufa,
Kwa nini? Ngoja uone sheria yenyewe.
Kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Aha. Kwa sababu anajifanya kuwa mwana Wa Mungu.
wa Mungu.
Unajua wewe na mimi unaposikia hilo jina mwana wa Mungu, vijana wanasema unamchukulia poa. Kilichosababisha makuhani hawa viongozi na baraza Sanhedrin wahakikishe Yesu anakufa. Sikiliza vizuri, maana unajua watu wengi hawajafahamu ni nini, wanajua tu Yesu alikufa kwa sababu, lakini walioileta ile hoja mahakamani ilikuwa amejifanya kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana somo la leo unastahili kulisikia vizuri kabisa. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, sio hicho ambacho sisi tunakielewa hapa. Hiyo ofisi anapojiita mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu kama tunavyoita sisi leo ni watoto wa Mungu. Hapana. Maana yake ni madai ya kuwa sawa na Mungu. Na ndio maana watu wote wanaokiri leo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana kama wanaelewa maana yake, hawataendeleza habari na hoja ya kukana uungu wa Yesu. Kama bado watasema Yesu ni mwana wa Mungu, Kwa uelewa wa nafasi hiyo na vile alichomaanisha Mungu kuitwa hivyo na kile ambacho walikielewa viongozi wa dini waliojua Torati na walivyomsikia Yesu, maana ya kujiita mwana wa Mungu, alichokuwa anamaanisha mimi ni Mungu, ni sawa na Mungu. Utakuja kuona kidogo, kwa sababu sio mara ya kwanza taifa Israeli kusikia habari watu wanajiita wana wa Mungu. Lakini kwa nini kwake ni hoja? Ni hoja kwa sababu akiitwa mwana wa Mungu anamaanisha ni Mungu. Ila sisi tusiojua ndio tunadhani ni mwana wa Mungu kwa alivyofanyika mwili akazaliwa na Mariamu. Kwa hiyo nikimkutana mtu yeyote anayepinga uungu wa Yesu lakini anakiri Yesu ni mwana wa Mungu, basi najua shida ulio nayo, unataka ueleze hiyo kauli kwa uelewa wako wa karne ya 21 kwa lugha unayozungumza wewe, na umeamua kuitafsiri Biblia kwako wewe. Na hakuna ufisadi mbaya kama huo, kutafsiri maandiko na kuyaapply, kuyaweka kwenye matumizi katika kipindi chetu. Hujarudi kwa original audience, kabla hujaenda kwa wale wasikilizaji wa wakati ule. Don't try to apply the text. Usijaribiwe kuliweka fungu kwenye matumizi ikiwa hujalifahamu maana ya wasikilizaji wa wakati ule walivyolielewa na msemaji wa wakati ule alivyomaanisha. Ndio hoja inayokuwepo. Unafanyaje application ya text kwa today's society wakati hujui the meaning of the text in the original audience? Hujui maana ya fungu kwa kipindi cha wale watu, lakini unataka utuletee maana yake leo. Hoja za kizushi. Kwa hiyo wote tusikilizane. Jioni ya leo hoja ni Yesu ni mwana wa Mungu. Inamaanisha nini? Na kama mnakumbuka, hiyo ndio hoja ambayo kwayo walihitaji kumpiga mawe mara kadhaa. Na tuliangalia ile Marko 2:5 hadi 7, wakaokota mawe wampige. Sababu ni kwa sababu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Na wakasema unakufuru, maana ni Mungu tu anayesamehe dhambi. Lakini pia wakataka kumpiga katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi 33, aliposema mimi na Baba tu mmoja. Wakaokota mawe wampige. Yesu akahoji, mnanipiga kwa kazi zipi njema nazotenda? Wakasema kwa kazi njema hatukupigi mawe, ila wewe mwenyewe unapojiita na unajifanya kuwa sawa na Mungu. Kufuru hiyo. Kwa hiyo wanapokuja mahakamani wanasema, Pilato, sisi tuna sheria, huyu anajiita mwana wa nani? Maana yake anadai uungu, anajidai kuwa Mungu, anatoa madai ya kuwa Mungu, na kwa sababu hiyo anakufuru, maana anajilinganisha na Mungu, anastahili kifo. Ilikuwa ndio hoja mahakamani. Na leo ndio hii hoja. Leo Yesu anashtakiwa, yani Ibilisi anamshtaki Yesu kwa wakazi wa dunia kwa kuwaambia hivi, Yesu sio Mungu. Na kwa nini anataka wajue hivi maana ya kuwa mwana wa Mungu ni mwana tu wa Mungu, wakati maana yake ni kwamba yeye ni Mungu. Hayo ndiyo mashtaka ya shetani katika sayari ya dunia hii. Katika Agano la Kale, nafasi ya majina mwana wa Mungu ama watoto wa Mungu yametumika mara kadhaa katika maeneo makubwa matatu. Ndio maana usije ukasema ya kwamba mbona kwenye hoja ya kwa Pilato huku inakuwa na shida. Imetumika hilo jina vizuri, mwana wa Mungu ama watoto wa Mungu, imetumika vizuri katika Agano la Kale. Imetumika katika Ayubu 1:6 wakati wana wa Mungu walipoimba nyimbo wakati wa uumbaji, imetajwa hapo. Ayubu 2 mstari wa kwanza imetajwa. Ayubu 38 mstari wa kwanza. Wana wa Mungu pale sio wanadamu, wana wa Mungu pale ni malaika.
Uhusika wa pili wa wana wa Mungu ni imetumika kwa wanadamu. Na ndio maana unaiona Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza, Isaya 45 mstari wa 11 unasema wana wa Mungu. Na unaiona pia hata ile Mwanzo sura ile ya 6, watu walipoongezeka wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu wakajitwalia walivyotaka. Sasa wale wasiojua wanadhani wana wa Mungu pale ni malaika. Ndio maana unasikia hizo hoja zinazoibuka leo, haolewi nini? Yeye ameolewa na jini. Babaishaji tu wa Ibilisi. Hakuna mahala popote maandiko yamesema malaika ana jenda ya kike ama ya kiume. Ni utapiamlo tu ndio unaoendelea. Na Ibilisi anafurahi sana vituko hivi. Ni sawa na wanaosikia sauti ya besi anasema hiyo ni kisimba, kwa hivyo ni jini la kiume. Akiongea sauti nyembamba anasema Ashura, kwa hiyo ni jini la kike. Unababaishiwa voko. Yaani eti hao nao wanasoma maandiko hao. Wanaoendelea kusema kuna malaika wa kike, kuna malaika wa kiume, kuna jini la kike, kuna jini la kiume kwa sauti. Du. Tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Kwa hiyo anaposema wana wa Mungu kwenye ile Mwanzo 6, sio malaika pale. Sasa pastor, unajuaje the context of Genesis 6? 1, 2, the broader context of the Bible. Hakuna malaika mwenye jinsia anaye intermarry na mwanadamu. Nowhere from the word of God. Vinginevyo leta hekaya za Abunuwasi. The Bible is the only interpreter and the Bible is the context ya kucheki kila text na kila akili ya mwanadamu. Kwa hiyo ukisema hivi, Biblia haitambui malaika kuwa na jinsia na kuzaana na wanadamu. Nowhere. Kwa hiyo kinachobaki ni ukosefu wa chakula bora cha neno la Bwana kwenye akili ya mtu. Kwa hiyo ni utapiamlo, ni ufugaji wa minyoo. Kuna watu wakisikia nasema ni wafuga minyoo wanafikiri ni matusi. Kufuga minyoo maana yake unakula chakula sahani mpaka tumbo inasema imetosha, kikapu kimeshindiliwa. Lakini mtu ananyong'onyea tu. Mezani mnakula wote, unaona ameshiba. Kwa nini? Kwa sababu ana vijamaa ndani, wako wengi wanaogawana ule msosi. Kwa hiyo ananyong'onyea, hana afya bora. Siku zote watu wakipuuzia neno la Bwana wanafuga minyoo, hawawezi kuwa na afya bora ya kiroho. Wafuga minyoo. Kwa hiyo ukiamua kuiacha Biblia ukafuata falsafa za watu na wasomi wa dunia hii habari ya walioana na wafasana wana wanadamu ndio wakapatikana majitu, wale wana wa Anaki na Wanefili, ni intermarriage ya wanadamu na malaika. Hizo ndio stories zinazoendelea kwenye mitandao na kwingineko. Biblia inachosema hizo ni story za wafuga minyoo. Mwisho wa kunukuu. Lakini aina ya tatu anaotaja wana wa Mungu ni Mungu ameita wana wa Mungu wafalme. Alipokuwa anaweka mafuta katika nafasi ya ufalme, wanatengwa na kuitwa wana wa Mungu. Na ndio maana nimeweka hapo kwenye Samueli ya pili 7:14. Mfalme wa Israeli alitambuliwa kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo na mmoja waliotajwa Agano la Kale utaona ni malaika mwana wa Mungu ama wana wa Mungu. Lakini pia mwingine utaona ni wanadamu wanaitwa wana wa Mungu. Kwa upande wa uzao wa Seti waliitwa wana wa Mungu. Binti za wanadamu walikuwa ni uzao wa Kaini. Na wengine walioitwa wana wa Mungu ni wafalme. Kwa hiyo sio mwanzo wa kutumika kwa neno wana wa Mungu, mwana wa Mungu. Lakini kwa nini leo hawa viongozi wa dini wanamshtaki Yesu kwa kujiita mwana wa Mungu? Ndio ujue sio hoja tena kama hizi tatu, maana yake ni kudai sawa na Mungu. Ndio maana hilo neno, yaani ukisikia unasema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, unachosema hapa Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu.
Lakini mtu asiyejua analiona tu ni mwana wa Mungu. Hapana, uelewa wa hilo neno mwana wa Mungu maana yake ni sawa na Mungu. Lakini nisogee mbele kidogo uje uone jinsi ilivyo. Na kwa sababu hiyo katika Agano Jipya mwana wa Mungu ama wana wa Mungu, wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni Gabrieli. Huyu ni malaika mkuu, maandiko yanaeleza. Ndiye aliyemwambia huyu atakayezaliwa ataitwa mwana wa Mungu, Luka 1:32-35. Wa pili kumuita Yesu mwana wa Mungu ni Yohana Mbatizaji. Katika Yohana 1:30-34 akasema mwana wa Mungu. Wa tatu kumuita Yesu mwana wa Mungu ni Baba mwenyewe siku anabatizwa mto Yordani, Mathayo 3:17, sema mwana wa Mungu. Na huyo ni Baba mwenyewe anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ninajua baadhi ya watu hawafahamu nini maana ninayependezwa naye. Sio somo la leo, kwa sababu ni la kule kwenye Agano la Kale. Sweet aroma ile walikuwa wanafukiza uvumba, ile anachoma kafara inapaa juu na anasikia harufu anapendezwa. Neno la Kiebrania ndio wanalotumia hapa, well pleased. Ndio ile kafara aliyotoa Nuhu baada ya kutoka safinani. Mungu akasikia harufu, kisha akasema moyoni, sitaangamiza dunia tena kwa maji. Alisikia harufu na anasema watoto wote dunia ile wanawaza mabaya, lakini kwa sababu ile harufu, sacrificial offering, ndipo akasema sitaangamiza dunia kwa maji. Harufu ndio ile wanaosoma kwenye ile kitabu kile cha wanaosoma kile kitabu cha Matendo ile 10 kwamba yule Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika. Unajua ukienda kwa Kiswahili, ukaenda kwa Kiingereza, na unaweza ukafika kufika zilienda hizo zikafika. Inarudi kwenye Old Testament, inaenda kwenye Agano la Kale, unaiona kabisa inachosema hapo ni nini, na lugha inayotamkwa pale ya Kiyunani, halafu unganishe na kule kwa Agano la Kale, unagundua ni ile ile, mwanangu nayependezwa naye. When he smelled that the odor, sweet aroma, yuko nazunguka kwa Kristo, to become a remembrance zakar, kuwa kumbukumbu. Sizungumzi habari hizo leo. Usifikiri kule zinaandikwa rekodi za fedha. Kuna kitu kinazungumzwa pale. Kwa hiyo anatajwa hapo. Lakini mtu mwingine katika Biblia ambaye anasema mwana wa Mungu ni Yesu mwenyewe. Katika Yohana 5 mstari wa 25, Yohana 10 mstari wa 36, yeye mwenyewe anajiita mwana wa Mungu. Na ndio maana walienda kushtaki, kwa sababu Yesu kujiita mwana wa Mungu ni tofauti kabisa na ule uelewa wa Agano la Kale. Maana kipindi hicho ndio ilikuwa Biblia ilikuwa ni Agano la Kale pekee. Kwa hiyo wanaposema huyu anajiita mwana wa Mungu, wangelikuwa hawaelewi tofauti na pale, wangekuwa hawana shida. Maana Biblia wanayo nayo imetaja mfalme anaitwa mwana wa Mungu, imetaja waaminifu kwa Mungu anaitwa wana wa Mungu, imetaja malaika nao wanaitwa wana wa Mungu. Sasa kama wanauelewa hivyo na Biblia ndio wako nayo, kwa nini hapa wanachemuka? Na ndio maana siku ile Yesu alipomponya yule aliyekuwa amezaliwa akiwa kipofu kwenye Injili ya Yohana ile, halafu Yesu akatema mate akampaka kwenye macho, mwambia nenda unawe macho yako. Unajua Yesu angeweza kutamka tu ikawa, lakini alichokifanya kile watu hawajui. Watu wengi wanasoma tu vu wanapita. Pale Yesu alirejea tena Genesis 1, alirudi katika sura ya kwanza ya mwanzo ya uumbaji, na pale ndo akaonyesha yeye ni nani alipofinyanga upya macho. Yaani alirudi kabisa kule akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Safari ile aliumba tu macho. Na halafu alipomtoa nje, maana ameshangilia, nimepona, anamshukuru Bwana. Halafu watu wakubwa mule ndani wakasema, wewe mjinga ni umekuwaje? Wasema kuna hivi na hivi, waliniambia hivi. Wakasema, wakatoa maelezo, wazazi njoeni. Wazazi wakasema, tutatengwa ushirika. Akasema muulizeni, ni mtu mzima huyu. Wakamrudia mara mbili, akasema na ninyi mtakuwa wanafunzi wake? Akasema mama, wewe ulizaliwa katika dhambi halafu unatuambia nini? Akasema dhambi tangu tumezaliwa na dunia imeanza, uliwahi kusikia mtu anaumba macho? Kwamba ana dhambi ni hizo mnajua. Tangu lini mtu mwenye dhambi akafanya kazi hii? Wakamtoa nje ya hekalu. Ndipo alipokutana na Yesu akamwambia, je, wamwamini mwana wa Mungu? Yule mtu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akasema, unayesema naye ndiye. Haleluya. Kwa hiyo akasema unamwamini mwana wa Mungu?
Anachoeleza unamwamini huyu Mungu aliyefanyika mwili. Na kuanzia pale yule ingawa amelala, amelala akimwamini mwana wa Mungu. Ndio maana kwenye ubatizo zinatajwa kabisa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawezi kuitwa Roho Mtakatifu na asiwe Mungu. Hawezi tajwa Mungu Mwana na asiwe Mungu. Eti kwa jina la Baba na Mwana na asiwe Mungu. Ni kitu gani hiki? Ni kwa sababu tunatafsiri baba yetu aliyenizaa nyumbani, halafu tunaleta mtoto nyumbani na tunasema huyu mwana wa Mungu hawezi kuwa Mungu. Basi, kwa yani nilichoeleza tangu juzi ni makosa ya kufasiri maandiko. Na kwa sababu tunataka tuyapandikizie uelewa wetu, wakati Biblia yenyewe ina lead out. Sio unaiwekea maneno, yenyewe ndio inatoa maneno yenyewe. Sio exegesis, putting your own words on the text, but allowing the text to speak. Mwingine anayetaja Yesu ni mwana wa Mungu ni yale mashetani, mapepo. Na unakuta ile Mathayo 8:20 na ngapi? 29. Wakasema tuna nini nawe mwana wa nani? Mashetani yenyewe yanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Ila wanadamu wa karne hii hata shida anasema mimi hata sijawatuma. Mimi nilielewa. Na ili ujue maana ya mwana wa Mungu alimaanisha nini? Kwa sababu anasema je, umekuja kututesa kabla? Ile neno kutesa sio kutesa kwa kupiga viboko. To torment in a hell, katika kuzimu. Yaani wale mapepo walijua huu ndio mwisho wao. Ile kwamba wanakwenda kuuawa. Wakasema mbona unataka kututesa kabla ya wakati? Wanajua kuna wakati mbele, ule wakati ambao jehanamu iko kwa ajili yao. Na wanasema oh, umekuja kututesa kabla ya wakati. Yaani mashetani walijua huyu ndio yule aliyetamka tukatoka kama umeme, na sasa yuko hapa. Wakaomba tusubirishe muda wenyewe uje ufike, bado. Shetani alijua huyu ni mwana wa Mungu. Na kusema mwana wa Mungu alikuwa anakiri the divinity of Jesus Christ, uungu wa Yesu Kristo. Yaani shetani mwenyewe anajua nini maana ya mwana wa Mungu, ila wanadamu walionyonya maziwa ya wanawake ndio wajue. Mmoja aliniambia, pastor, tumia tafsida. Maziwa ni maziwa tu, na tafsida ya wapi? Nyonyo. Watu wananyonya mpaka na nani? Wananyonya mpaka vitu vya viwandani. Sasa mimi kusema nyonya ni shida gani? Haya. Wengine waliotamka hilo neno mwana wa Mungu ni yule akida centurion aliyesema mwana wa Mungu kwenye Mathayo 27:54. Hakuwa Mwisraeli huyu. Na akasema, akamwita Yesu mwana wa Mungu. Mwingine aliyemtaja Yesu mwana wa Mungu ni Paulo mwenyewe katika Matendo 9 mstari wa 20. Haya nimeyasema ili uone, na wanaposema maneno hayo hawasemi unavyoelewa wewe. Wewe unaelewa mwana wa Mungu ni mwanadamu. Wewe unaposema mwana wa Mungu unataka useme hivi, hana Mungu, yeye sio Mungu. Lakini sio hicho Biblia kinachosema. Katika sayansi ya kusoma na kuelewa maandiko, hicho kitu hakiungwi mkono, umebaki nacho mwenyewe na hakuna mahala popote pa kukipachika. Kwa hiyo ni katika agano, ili tujue Yesu mwana wa Mungu, lazima kwanza watu wajue nini maana ya baba. Kwa sababu kuna shida sana. Akisikia baba wa mbinguni, anaona baba wa mbinguni ikoje? Kwa hiyo akiona mwana, yeye anamleta katika masuala ya kuzaa hivi na vile, na ndio maana inabidi nianze kwa hiyo kwanza. Baba kwa Kiaramu Abba, kwa Kiingereza Father, kwa Kigiriki Pater. Hii Patrosi, hii Pater ama Father, hii ambayo tunaisikia leo baba. Ndio maana paswa nianze hapa katika Agano la Kale. Unaona katika ile inatajwa na Yesu mwenyewe pale katika Mwanzo 17 mstari wa 4, na unaiona katika ile Mathayo 3 mstari wa 9.
Anatajwa pale Yesu mwenyewe, ambao unaiona inatokea kule. Ukienda katika Zaburi 68 mstari wa 5, Daudi anataja habari za Baba. Ukienda Isaya 9 mstari wa 6, unaiona Isaya anataja habari za Baba. Sasa swali inabaki, inahusikaje hiyo? Sikiliza vizuri. Ingawa hiyo terminology, hilo neno lenyewe kwa lenyewe halikuwa linatumika kwa Mungu. Sikiliza vizuri sasa. Lenyewe kwa lenyewe was not normally applied to God, but was used to refer to God. Wakati aliapply kwa Mungu normally, lilikuwa linatumika kwa Mungu. Application halikuwa linatumika pale, lakini ilikuwa linafanya reference ya Mungu. Kwa hiyo kuna application na reference, maneno mawili ya Kiingereza. Usifikiri yanafanana. Lenyewe kama application ilikuwa li apply kwa Mungu, lakini kwenye reference likitajwa lilikuwa lina refer, linarejelea. Kimatumizi halikuwa linatumika kwa Mungu, ila kwenye kurejelea likitajwa lilikuwa linarejelea kwa Mungu. Na Israeli walikuwa wanafahamika kama mwana wa Mungu. Israeli kama Israeli. Kwa kule nyuma nilianza kueleza. Kwa hivyo watoto wachanga na watu wazima ama watoto wadogo walitumia jina hilo, sikiliza vizuri, kuonyesha cheo cha baba katika familia, lakini wakati huo huo wakielezea uhusiano ama muunganiko wa karibu na wa kina wa kiuzazi, filial attachment. Baba. Lakini hilo neno Aba kwa Kiaramu, kwa sababu ni sister language, ndio maana neno kwenye Agano Jipya unasikia neno Aba, amelitumia Yesu, amelitumia Paulo, unaliona Aba, Aba, Aba. Kwa kitu nitaja Aba, na hilo neno ni transliteration, ni wamelitumia transliteration. Transliteration maana yake ni kulitoa, tungesema hivi kutoa, na transliteration. Sasa hilo neno hilo Aba ambalo linamaanisha baba, ni neno ambalo ni la Kiaramu, Aramaic language. Hilo neno hilo huwa likitajwa liko nyingi mara nyingi kwenye ile tunasema case inaitwa vocative. Vocative ni case of address. Unapokuwa unasema kwa mtu inaitwa vocative. Ndio maana nasema ni address. Kwa hiyo ukisema Baba yetu aliye juu mbinguni, hiyo kama tungekuwa ni Kigiriki tunasema hiyo ni vocative case. When you addressing God. Kama unamaddress mtoto, unamaddress mzazi, unamwambia kitu fulani, unamwambia John, Yohana, nakwambia nenda ufanye hiki na hiki, hapo uko kwenye vocative. Kwa hiyo neno ukisikia Abba mara nyingi liko kwenye vocative, ni kwenye address, ni kwenye sala, ni kwenye worship. When you speak to God, unaposema Abba ni sala. When you speak to God is about worship or prayer. Unajua ndio maana wasiposikia ngoja niende nikaombe. Unaposema naenda kuomba, maana yake unaenda kusema na Mungu. Na maana yake ni nini? Ni kuabudu. Ndio maana watu wanachanganya sana proskumeo la Kiyunani alafu angalie berek. Ni kama wale wanaosema ya kwamba kwa nini kila ombi lazima upige magoti? Kwa sababu neno la Kiebrania berek and barak, root, one root. Wanasema berek maana yake ni goti. Wakati fulani unakuta watu wanapiga magoti. Wakati huo pia goti linaita hivyo berek la Kiebrania hiyo. Sasa mtu anaposikia kila goti itapigwa, ama unarudi kule nyuma anasema barak. Unapoliona ile neno barak una maana ya kusujud, na maana ya kubendi, lakini na maana ya kuworship, na maana ya to speak to God. Kuna watu wameona kwamba pastor, ni muhimu kila sala lazima upige magoti. Siku zangu za kukaa hapa kwa wiki hizi zinayoyoma. Iko siku. Kwa siku tu. Ama wakati fulani inatumika kama emphatic. Emphatic katika msitizo, emphasis. Ni vocative ama emphatic, lina msitizo.
Ndio unasikia kama mtu anapokuwa earnestly speaking to God, anapokuwa sincere, yani akili yake na kila kitu kiko mbele za Bwana. Ndio maana nikasema siku moja hapo nyuma, nisema hivi, mtu anapoomba amefumba macho, ameona, amewahi kujiuliza kwa nini? Wakati naanza kutoa hili somo nikasema usifanye vitu bila kujua kwa nini unafumba macho unapoomba. Hata wakati TANESCO wameondoa taa. Kuna vitu unaweza kuwa unafanya kiu umekariri tu, kwa sababu hatujui wakati mwingine. Lakini hilo neno ambalo limetumika kwa Kiaramu, yani Aba, halikuwa pia jina, halikuwa limekusudiwa kwa ajili ya Mungu miongoni mwa Wayahudi. Haikuwa designation for God. Haikuwa inahusika kudesign for God, kwamba hii ndio subject yake, ndio name yake awe baba. Hapana. Kwa Jews katika Old Testament haikuwa hivyo. Nimeeleza tofauti ya application na tofauti ya reference. Yesu ameitumia jina hilo mwana kwa ajili yake mwenyewe, lakini akimuita baba, akimuita Mungu Abba, yani baba. Na akawafundisha watoto wake kumuita, wanafunzi wake kumuita Mungu Baba. Utaiona hiyo Mathayo 6:9, baba yenu na baba yenu na baba yenu. Ziko nyingi tu hapo. Lakini katika hili neno Abba, angalau matatu tu niyapitie, matatu tu kwa haraka. Mara tatu kwa haraka kabisa neno Abba imerudiwa kwa maana ya baba. Katika Marko 14:36 hapa unamwona Yesu akiwa pale Golgotha, Baba anatumia neno Abba kwa Kiaramu. Ukienda kwa Warumi 8:15 Paulo anaandika katika Roho Mtakatifu tunaweza kumuita Mungu Abba. Kadhalika na Galatia 4 mstari wa 6 katika Roho Mtakatifu tunaweza kumuita Mungu wetu ni Baba, yani Baba. Hayo ni mafungu matatu, mawili yametajwa na yametumika na Paulo na moja ni Yesu mwenyewe akiwa Kalvari. Sasa hii yote watu wanachanganya, wanafikiri inamaanisha ya dadi. Ni kwa sababu wanaona wasema call your daddy. Na hata wahubiri wengine wanasema you call God your daddy. Ninajua anafikiri neno ni la Kiingereza. Abba sio daddy. Na Mungu anajua tunayataja kwa sababu hatujui. Abba is not daddy. Kwa nini? Hilo neno lina thamani ya kiungu. Ni theological value. Wakati Yesu anapitia akiwa pale Getsemani, sio Kalvari, kwenye ile Marko 14:36 akasema Baba, ile neno aliyotumia pale alikuwa anaelezea, anasisitiza, kwa sababu ni vocative. When he was talking to God the Father, alikuwa anaweka emphasis, na wakati huo alikuwa anataja kitu kimoja kikubwa, ni ukaribu, the intimacy. The intimacy inahusu nini? Angalia vizuri. Anaeleza alivyo katika upendo, anavyojali huyo baba huyo mwenye uwezo kiasi cha kuokoa. Mbili, alipotaja hilo neno Abba, alikuwa anaeleza hekima, ufahamu ambao anao kwa ajili ya mwana, hekima na ufahamu alio nao kwa ajili ya mwana. Na huyu anayesema mwana ni huyu. Ndio maana aliwaambia kwamba ninyi hamjui Baba, mimi ndio nayemjua. Na wale wote watamjua ambaye mwana apenda kuwafunulia. Ile hekima na ufahamu ambao tu mwana ndiye anayejua kuhusu Baba na Baba ndiye anayejua kuhusu mwana. Ndio alikuwa anataja hilo neno Abba. For those he represents, kwa wale pia ambao Kristo alikuwa anawakilisha. So the agony of the cross and the cross revealed love.
Ndio maana msalaba unafanya kitu cha pekee sana. Msalaba haukuwa ili kuvunja ile intimacy. Sikiliza vizuri. Not to break up the relationship with his father. Lakini msalaba ulikuwa ndio una reveal the intimacy with his father. Yani the cross ndio tu sehemu ambayo kwa upana imefunua ukaribu mno wa baba na mwana, na sio kugawanya. Kwa hiyo kule kwa Galatia 4 mstari wa 6 na Warumi 8 mstari wa 15, hizi sura hizi zote na mafungu hayo yanatoa taswira ya Mungu mwenye upendo anayetafuta kuadopti. Watu wakienda kuchukua mtoto alafu wanamadopti kisheria, Kiswahili chake wanasemaje? Kuasili. Nashukuru sana. Hiyo Wagalatia 4 na Warumi 8 inaeleza kupitia Roho Mtakatifu vile Mungu anavyoasili. Ndio maana ya Abba, twalie Abba katika Roho Mtakatifu. Yaani kwa kuwepo wa Roho Mtakatifu sisi wanadamu anatuasili. Kwa hiyo ile neno, matumizi ya neno Baba inaleta ile close intimacy ambayo inaonyesha uhusiano, ukaribu, kiasi kwamba ule ukaribu ule unaofunuliwa pale ni wa kukuketisha wewe pamoja na mimi pamoja na Mungu wetu. Ndio maana unaiona inatumika pale. Kupitia Roho Mtakatifu waumini wanaweza kutiwa nguvu wakamuita Mungu Baba, yani Baba. Kwa hiyo Wagalatia yenyewe inaweka msingi kwa uhusiano wa mwana na uwana kwa Baba. Wewe inaweka ile tunasema hiyo inafanya ground. Unaposema mimi ni mtoto wa Mungu, ile kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 6, lile fungu linashughulika na msingi wa sisi kuasiliwa kuwa wana wa Mungu. Lakini ukija kwenye ile Warumi 8, Warumi 8 yenyewe inatia msisitizo wa kuasiliwa kwenyewe kunakotusaidia sisi tukiongozwa na Mtakatifu. Kwa hiyo Warumi yenyewe inaweka msisitizo wa namna tulivyoasiliwa, wakati wa Galatia ina lay down the foundation of adoption. Kwa hiyo yote inafanyika kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya hicho kitu kiwezekane. Kati ya nani? Huyu ni mwana Kalvari. Na alafu Roho Mtakatifu anachokifanya, anaeleza kinachofanyika, ndiye anayewezesha wanadamu kuwa wawe waasiliwa, wawe adopted. Wawe adopted na nani? Na Baba. Kupitia nini? Kafara ya Kristo. Ndio maana wale wa Sebealism wanaosema Baba ndiye Mwana, Mwana ndiye Baba, Mwana ndiye Roho Mtakatifu, ni huyo huyo mmoja. Unajua basi. Na asante kuimarisha imani yetu hata tutakapokulaki ujapo mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.